Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi ya ndoa yangu. Mwandishi ni Salma R. Ramadhani ambaye Facebook anapatikana kwa jina la Love Kiss. Instagram unaweza kumpata pia kwa jina la love_kiss. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao anapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Msimuliaji wako ni mimi Careen Steve. Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi ya ndoa yangu. Dr. Sande aliweza kuchukua ufunguo wake wa gari na kuondoka zake. Asma alikuwa nje ya jengo huku akitazama upande wa barabara. Ghafla alikuja Deogratias. Hicho chakula unampelekea nani? Wewe inakuhusu nini? Aliuliza Asma. Hamna, nilitaka tu kujua, unajua mwanzo kabla tulipika wote. Alizungumza Deogratias. Hivi wewe una shida gani na mimi? Mbona kama unataka kunizoea? Aliuliza Asma. Ni vizuri kama umetambua hilo. Unajua nimekutana na wewe mara 3 sasa. Unaonaje tukianza kutambulishana hata majina? Aliuliza Deogratias na kutoa mkono wake. Naitwa Deogratias, kwa kifupi wananiita Deo. Alizungumza na kumpatia mkono Asma, alibaki akimtazama tu. Come on na wewe, sikutambulishana tu jamani, nataka kufahamu jina lako. Alizungumza tena Deogratias. Sitaki, alizungumza Asma na kupiga hatua za mbele. Sikia, alizungumza Deogratias na kumshika mkono Asma. Tafadhali, jina lako tu, alizungumza Deogratias na kutabasamu. Asma alimtazama na kuutizama mkono wake ambao ulielekea moja kwa moja hadi kwenye kiuno chake. Samahani, sikuwa na maana hiyo, alizungumza Deogratias na kutoa mkono wake. Asma aliyarudisha macho yake na kumtazama kisha akaendelea na safari yake. Asma, aliita na kumshika mkono. Asma alimgeukia na kumpiga kibao. Kama unalijua jina langu, ya nini unanisumbua? Aliuliza Asma kwa hasira. Nani huyo anamkera mke wangu hivi? Aliuliza Dr. Sande aliyefika pale na kumtazama usoni Asma. Uko salama? Ananikera huyu bana, sitaki kurudi tena hapa Sunday. Alizungumza Asma na kujilaza kwenye kifua cha Sunday. Sunday alirudisha macho yake kwa Deogratias aliyekuwa akishangaa. Samahani, alizungumza Deogratias. Unajua sikuwa na maanisha. Kabla hajamaliza kuzungumza, Sunday alimtoa Asma kifuani kwake kisha akatoa kadi yake na kumpatia. Natumai umeelewa sasa. Njoo ofisini kwangu nikupatie matibabu, unaonekana kuvimba hapo ulikopigwa na mke wangu. Mama Subira, tunaweza kwenda mke wangu? Aliuliza Sunday na kumshika mkewe kiuno kisha kuelekea naye kwenye gari lake. Alimfungulia Asma mlango kisha baada ya kuingia akaufunga. Aliyarudisha macho yake kwa Deogratias aliyekuwa akitazama kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale. Sunday aliondoka baada ya kuhisi amemaliza kumtazama. Walikuwa ndani ya gari na Asma kuonekana kuwa na furaha. Bado unamfikiria tu? Aliuliza Dr. Sunday. Asma alitikisa kichwa ishara ya hapana. Kama sio, mbona kama una huzuni? Namfikiria Subira, alizungumza Asma. Sunday alipaki gari pembeni na kumtazama mkewe Asma. Alimshika mkono mmoja na kuigeuza sura yake. Kwa kuwa nimekuita Mama Subira? Aliuliza Sunday. Asma alitikisa kichwa ishara ya ndio. Samahani, sikudhani kama ningeweza kukukera. Hapana, ila Sunday, unajua Subira ni mtoto wetu na anastahili kupata malezi ya baba na mama. Si vyema kama sisi tupo hai na bado anayakosa mapenzi hayo, alizungumza Asma. Sasa unashauri nini? Aliuliza Sunday. Nafikiri ni wakati wa kuishi na Subira sasa. Sina pingamizi katika hilo, nitaenda kumchukua kwa dada, alizungumza Sunday. Najua, lakini unatambua kabisa ya kuwa Subira hapatani na mimi hata kidogo, alizungumza Asma na kumshika mkono Sunday. Natambua, lakini wewe ni mama yake. Asma, itabidi umfanye Subira akutambue na akupende wewe kama mama yake. Lakini Sunday. Asma, wewe ni mama yake, Subira ni mwanao. Umembeba tumboni miezi 9. Amenyonya kifua chako kwa miaka 2 yote na alikuwa akilala pembeni ya kitanda chako huku ukimfunika na kumpatia joto lako. Sunday, hayo ni ya zamani sana, Subira akumbuke hata moja. Lakini ukimfanya ayakumbuke, basi ataweza kuyakumbuka na kuyaelewa, alizungumza Dr. Sunday. Asma, nitazame, Alizungumza Dr. Sunday na Asma alifanya hivyo. Mimi na wewe hatukuwa na mahusiano mazuri kwa muda wa miaka yote hiyo 5, lakini angalia sasa, ni kwa kipindi kifupi tu tumeweza kuyakuza mahusiano yetu. Tizama, uliweza kuyafanya yote haya kwa ajili ya mtoto wa dada yake Zainab, si ndio? Aliuliza Sunday. Asma alimtazama na kutikisa kichwa. Basi, kwa kuwa umekuwa mke bora kwa sasa, unaonaje pia ukiwa mama bora? Na kuomba ufanye hivyo basi kwa ajili ya mtoto wetu. Sunday, mwanzo nilikuwa nafanya hivyo kutokana na miscarriage ya dada Zainab, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda nimejikuta sifanyi hivyo kwa ajili ya miscarriage tena, bali kwa ajili ya... Kabla hajaweza kuzungumza kwa ajili ya nani, aliweza kuja mpiga faini na kutoa karatasi ya faini mbele ya gari. Sunday alimuita na kuipokea karatasi ile, kisha akatoa pesa na kuliwasha gari. Asma, abe, unatumiaga njia yoyote ya uzazi wa mpango? Hapana, wala sijawahi kutumia. Kwa nini umeniuliza? Aliuliza Asma. Nitakujibu tukifika nyumbani, alizungumza Dr. Sunday. Sawa, alijibu Asma. Halo, nani mwenzangu? Mia Hamisa. Ah, yule dokta wa mchana huu? Aliuliza Naomi. Ndiyo, alijibu Dr. Hamisa. Vipi, Subira anaendeleaje na mguu wake? Aliuliza Dr. Hamisa. Anaendelea vizuri tu na sasa hivi anamaliza kufanya homework yake, alale, alizungumza Naomi. Basi sawa, nilikuwa na hofu sana juu yake, nikasema nimuulizie. Asante jamani, alizungumza Naomi na kutabasamu. Sawa, nakata simu, alizungumza Dr. Hamisa. Jamani, huyu mdada ana roho nzuri sana yani. Huyu sasa ndio mwanamke wa kumuoa, sio huyu katili wake, alizungumza Naomi na kuanza kuondoka, lakini alishtuka na kutazama simu. Ila ameitolea wapi hii namba ya simu ya mezani? Na nilimpa namba yangu ya simu ya mkononi, alijiuliza Naomi, lakini hakulitilia maanani hilo. Alionekana Asma akiwa ameshika simu huku akiwaza jambo. Unafikiria nini? Aliuliza Sunday na kukaa karibu naye. Hamna, alijibu na kurudisha simu mezani. Embu njoo, aliita Sunday na kumpa mkono Asma ambaye alimfuata na kumpatia mkono wake. Sunday alimkalisha kwenye mapaja yake kisha akachukua simu yake na kuipiga huku ikiwa loudspeaker. Baba, aliita Subira kwa sauti ya juu na Asma alitaka kuinuka pale alipokuwa amekaa. Sunday alimshika mkono na kumrudisha kukaa. Umekula nini leo? Aliuliza Sunday. Wali, nyama na juisi. Ah, alizungumza Dr. Sunday. Sawa, kuna mtu anataka kuzungumza na wewe, alizungumza Sunday. Nani? Aliuliza Subira. Sunday alimpa simu Asma, ila Asma alikataa kuongea. Ongea naye bwana, alizungumza Sunday. Nani? Aliuliza Subira. Baba, ni nani huyo? Aliuliza tena Subira. Subira, aliita Asma kwa sauti ya chini na ya utulivu. Asma, aliita Subira. Kwa nini uko na babangu sasa hivi? Na unafanya naye nini sasa hivi? Aliuliza Subira. Ah, Subira, uko wapi? Aliuliza Subira. Niko nyumbani, alijibu Asma. Nyumbani wapi? Kwa babangu eh? Aliuliza Subira. Ndio. Unafanya nini huko? Kwa nini usiende kwenu? Na kwa nini uko na babangu? We Subira, huyu ni mama yako, ni mke wangu mimi. Ulitaka awe na nani? Aliuliza Dr. Sunday. Ah, na wewe unamtetea, sitaki kukaa tena huku. Kesho nakuja huko, alizungumza Subira. Sawa, basi kesho nitakuja kukuchukua, alizungumza Dr. Sunday. We Asma, aliita Subira. Abe, usije ukaa na baba yangu, kesho nakuja, alizungumza Subira. Na kwa nini asilale na mimi? Aliuliza Dr. Sunday. Nimesema asilale na wewe Asma, hakuna kulala na babangu. Sawa, alijibu Asma. Sawa, alirudia kauli ile kwa sauti Sunday, kisha akampokonya simu Asma. Huyu ni mtoto au mshindani wako? Aliuliza Dr. Sunday na kumtazama Asma aliyekuwa akitabasamu. Unacheka nini? Aliuliza Dr. Sunday. Mimi hapa najiuliza ni mwanangu au ni mke mwenzangu? Alizungumza Asma na kutabasamu. Nasikia raha sana kuzungumza na Subira, alizungumza Asma. Na inabidi nifanye vile atakavyoniagiza ili niweze kuupata moyo wake, ila sio kutokulala na mimi, alizungumza Dr. Sunday. Subira akasema. We, aliita Sunday na kumsogelea karibu. Unajua kwa nini nimekuuliza leo kama unatumia uzazi wa mpango? Ni kwa sababu nataka kulala na wewe. Sunday, aliita Asma. Ndiyo, ndio hivyo. Sitaki tena kupata mtoto wa pili na wewe ikiwa huyu wa kwanza bado huna mahusiano naye mazuri, alizungumza Sunday.
Sawa, ila kuna mambo mengine sio unionyeshe waziwazi, si taratibu taratibu. Umeyataka mwenyewe, wewe unasemaje hutaki kulala na mimi? Aliuliza Dr. Sunday. Basi aishe, alizungumza Asma na kuanza kuondoka. Sunday aliushika moyo wake uliokuwa ukienda mbio na kushusha pumzi ndefu. Huyu mtoto atanifanya nife mapema. Sikuwa hata na wazo la kuongea mambo yote haya. Huku nako Asma alifunga mlango na kuelekea kwenye feni, kisha akawasha na kuendelea kujipuliza. Mbona bado kuna joto? Hivi Sande ameongea nini eti? Alijiuliza, na ghafla mlango ulifunguliwa. Sande aliingia na kuelekea kitandani. Njoo ulale, zima feni, alizungumza Sande na kugeuka upande mwingine. Asma alichukua nguo yake ya kulalia na kuingia bafuni, kisha akatoka akiwa tayari amekwisha vaa. Alizima feni na kupanda kitandani kwa uoga. Sande alipojigeuza, Asma aliinuka na kukaa. Una shida gani? Hamna, alijibu Asma na kujikoolesha. Sande alitabasamu na kumwambia, nitalala na wewe leo, ila sitafanya mapenzi na wewe, hivyo kuwa na amani. Haya, sogea hapa nikukumbatie tulale, alizungumza Sande na Asma alitabasamu. Ulinishtua. Unashtuka ya nini? Na sio mara yako ya kwanza wala, aliuliza Sande. Amna, sijawahi fanyaga tangu nilipofanya na wewe, alizungumza Asma. Na Sande alikumbuka siku aliyomkuta na mwanaume. Sande, sikufanya naye kitu, na kwa pia aliniwekea. Asma alianza kumwelezea na baada ya kumaliza alimtazama Sande. Na kwa pia Sande. Sande kabla hajamjibu mke wake, simu yake iliweza kuita. Halo, sawa nakuja, alizungumza Sande na kukata simu. Narudi hospitali mara moja, nitachelewa kurudi, hivyo ulale. Sande alitoka nje na kufunga mlango. Anakuja, alizungumza nesi mmoja, na Dr. Hamisa alitabasamu kisha akampatia pesa. Dr. Sande aliweza kufika eneo la hospitali na aliweza kumwona Dr. Hamisa akiwa mbele ya macho yake. Mbona huyu kanipigia simu alafu kasema hakuna dokta yoyote hapa hospitalini? Ni kweli, maana na mimi ndio ninafika sasa hivi, alijibu Dr. Hamisa na aliweza kujikanyaga kisha akajidondosha. Vipi? Aliuliza Dr. Sande na kuinama. Nafikiri enka imeshtuka, alizungumza Dr. Hamisa akijitahidi kusimama. Vipi, utaweza kwenda? Aliuliza Dr. Sande. Yep, haina shida, alizungumza na kujitahidi kusimama, lakini aliishia kupiga kelele. Huwezi kutembea, usijiforce, alizungumza Dr. Sande na kutazama upande wa karibu kama anaona kiti cha kuweza kumbebea. Unatafuta nini? Jinsi ya kukutoa hapa, lakini sioni, alizungumza Dr. Sande. Hata kunibeba pia huwezi? Aliuliza Dr. Hamisa na kucheka. Au unamwogopa mkeo? Mjeuri yule, we mtazame tu hivyo hivyo, ila kwa kuwa hayupo hapa na sasa hivi ni usiku, ngoja nifanye hivyo, alizungumza Dr. Sande na kumbeba Hamisa. Wakati akifanya hivyo, alikuwa akipigwa picha pasi na yeye kujua. Aliweza kumfikisha kitandani na alipigwa picha, hatimaye aliondoka na kumwacha pale. Dr. Hamisa alisimama kutoka kitandani na kupokea kamera ambayo aliweza kupatiwa. Alizitazama picha na kusema, zitanisaidia tu siku moja. Alitabasamu na kurudi kitandani baada ya kusikia miguu ya mtu ikija eneo lile. Asma akiwa nyumbani mchana, mlango uliweza kugongwa na aliingia sebleni shemeji yake Karim. Shemeji, aliita Asma na kwenda kumpokea. Ni jambo gani hilo umeshindwa kuliongea kwenye simu hadi unataka nije hapa? Na ni muda wa kazini sasa. Samani kwa hilo, ila ni kuhusu Subira. Anakuja leo, sasa nifanyeje? Aliuliza Asma. Subira anakuja hapa? Ndiyo. Na anajua uko hapa? Ndiyo. Sasa sijui nikwambiaje. Hapo hapo simu iliita. Halo Zainab, niko na Asma, hebu nipigie baadaye. Alikata simu na Zainab alikuwa ofisini kwake. Ameenda kwa shemeji yake. Nilijua tu zile mbio alizotimua hapa, nilijua tu ataishia kwa shemeji yake, alizungumza Victor na kucheka. Zainab alitazama chakula alichoweza kuja nacho na kukiweka mezani. Shemeji, utatumia hiki. Aliondoka zake. Asante, alijibu Victor na kuelekea kwenye meza. Halo Subira, aliita Dr. Sande. Ndio unakuja saa ngapi? Mi napigwa na jua. Nakuja wapi? Aliuliza Sande na ghafla alishtuka. Unataka kusema mamako hajafika? Nani? Asma? Aliuliza Subira na mbele alimuona Asma na Karim.
Na kwa nini umemtuma yeye aje? Siji naye, mimi nabaki hapa hapa mpaka uje. Nipo kazini. Kama uji na mama yako utafute wa kukuleta baadaye, nipo na mgonjwa. Dr. Sunday alikata simu. Baba, we Dr. Sunday, baba, aliita na mbele yake simu ya Asma iliita. Halo, mwekee umakini tu, nimesha kuandikia vitu gani anavipenda, kwa jitahidi kumnunulia hivyo, alizungumza Dr. Sunday na kukata simu. Asma alianza kumfata Subira na Subira alianza kukumbuka siku aliyokuwa akifuatwa na kisu. Alianza kurudi nyuma na kujikuta anadondoka. Usiniue, usiniue, usiniue. Subira, sijabeba kisu mwanangu. Subira, kaa mbali naye. Subira, alizungumza Naomi na kujitokeza mbele yake. Kimekuleta nini hapa? Aliuliza Naomi. Kuna nini? Aliuliza Dr. Hamisa aliyekuwa amekuja na Naomi na kuuliza, umefuata nini wewe hapa? Aliuliza kwa ukali Naomi. So aliita Dr. Hamisa na kumfuata kisha kumkumbatia. Anataka kuniua, alizungumza Subira. Usijali, upo salama, alizungumza Dr. Hamisa na kumuinua. Kuna nini hapa? Asma, uko hapa? Alafu mbona huyu mtoto anasema unamuua? Aliuliza Dr. Hamisa akijifanya atambui lolote lile juu ya Asma na Subira. Subira, aliita Asma na Subira aliendelea kulia. Halo, we mpumbavu, ndio umemwambia huyu muuaji aje kumchukua Subira? Aliuliza Naomi aliyepiga simu kwa Sunday. Unataka huyu mtoto awe kichaa ndo ujue huyu mwanamke wako ni mtu mbaya kwa mwanao? Aliendelea kugomba Naomi. Nakuja, alijibu Sunday na kukata simu. Naomi alimfuata Subira na kwenda kumpoza maana alikuwa akilia. Subira, baba anakuja. Asma, nafikiri ni vyema kama tutaondoka hapa, alizungumza Karim na kumshika Asma kisha kuanza kuondoka naye eneo lile. Samahani, naomba na mimi nikamletea mtoto kitu chochote cha kumtuliza, alizungumza Dr. Hamisa. Aliondoka pale na baada tu ya kujua kuwa Dr. Sunday atawasili muda ule ule. Subiri, baba anakuja sasa hivi, sawa? Hapana, sijui kipi cha kufanya kwa sasa. Niondoke nimwache Subira na Sunday au nifanyeje sasa? Aliuliza Asma. Hapana, muda huu ndio umeupata wa kukaa karibu na mwanao, hupaswi kukaa mbali naye tena, alizungumza Karim. Lakini umeona ni jinsi gani alivyoweza kureact pale alipoweza kuniona? Ni kwa sababu ni mara ya kwanza, atazoea pindi utakapoweza kuonana naye mara kwa mara, alizungumza Karim, na hapo hapo aliingia mkewe. Vipi, upo salama? Aliuliza Zainab. Mimi nawaacha wawili kwanza, alizungumza Karim na kuondoka, lakini alifika mbele kidogo na kurudi. Zainab, hebu njoo mara moja. Zainab alifanya kama alivyoweza kuelekezwa. Karim alimshika kiuno na kumsogeza karibu naye, kisha akambusu mdomoni na kujitoa. Uwahi kurudi nyumbani, sawa? Zainab alitikisa kichwa na kutabasamu, hata hasira na wasiwasi wake wote uliweza kuishia pale. Kwa hiyo hutaki tena kuja kwangu kwa sababu niko na mama yako? Hataniua yule, anipendi hata, wala mimi simpendi hata. Nirudishe tu kwa shangazi yangu, alizungumza Subira. Subira, Asma ni mama yako. Na hapana baba, nilishakwambia mama yangu amekufa siku niliyoweza kuzaliwa mimi. Nitakuja kwako kama Asma hata kuwepo, alijibu Subira aliyekuwa amekumbatiwa na baba yake. Na ni bora umetambua kuwa yule sio mama yako, bali Israeli mtoa roho yako, alijibu Naomi aliyekuwa akiendesha gari. Hapo hapo simu yake iliita. Halo, samani jamani, tumeondoka baada tu ya baba yake kuja. Yaani nilisahau hata kama ulienda, kumtafutia Subira kinywaji. Haina shida, mimi itabidi tu nielekee nyumbani, alizungumza Dr. Hamisa aliyekuwa ndani ya gari lake akiwafuata kwa nyuma. Nani huyo? Aliuliza Dr. Sunday. Ni mwanamke ambaye unapaswa kukutana naye ili umfanye mke wako, alizungumza Naomi. Sina mpango wa kuwa mke wa pili, alizungumza Dr. Sunday. Sio kuwa mke wa pili, unamwacha huyu na umuoe huyu, alizungumza Naomi. Na kwa nini nimwache mwanamke ninayempenda kwa ajili ya mwanamke unayempenda wewe? Kwa sababu huyu ndio bora kwa Subira. Hakuna mwanamke atakayeweza kuwa bora kwa Subira tofauti na mama yake. Niamini mimi, alizungumza Dr. Sunday. Wakati huo simu ya dada yake na Sunday ilikuwa bado haijakatwa na Hamisa aliweza kusikia kila kilichokuwa kikiongelewa. Sawa, nitamfanya Asma aonekane mbaya kwako na mimi niwe mama bora, alizungumza Dr. Hamisa na kutabasamu. Ilikuwa siku nyingine asubuhi, alionekana Dr. Hamisa akiwa anaitazama picha ya Dr. Sunday na mwanaye Subira. Alihisi ujio wa mtu na aliweza kuiacha hiyo picha kisha akaenda kukaa. Ah, Hamisa ni wewe? Aliuliza Naomi akiushangaa ujio wa Dr. Hamisa pale kwake.
Ndiyo, ni mimi, japokuwa nimepata wakati mgumu sana hadi kufika hapa. Yaani yote hayo ni kwa ajili ya Subira. Vipi, anaendeleaje tokea jana? Anaendelea vizuri tu jamani. Unaonekana kupenda watoto eh? Aliuliza Naomi. Kiukweli hapana, ila nashangaa tu kwa nini nimevutiwa na Subira, alizungumza Dr. Hamisa na kujichekesha. Haya, ngoja nikuitie. Subira, Subira, aliita na sauti ya Subira iliweza kuitikia kisha akaja. Dr. Hamisa alimfuata mbio mbio na kumtazama. Vipi, unaendeleaje? Unajisikiaje sasa hivi? Jana usiku sijalala usingizi wa amani kabisa. Nilikuwa naomba papambazuke nije nikuone. Naendelea vizuri, alijibu Subira na kujitoa mikononi mwa Dr. Hamisa. Huyu mtoto, we Subira, kwa nini unaondoka na unaona mgeni amekuja kwa ajili yako? Yaani aka katoto kamerithi tabia ya mama yake tu. Hajamchukua mdogo wangu hata kitu kimoja. Hadi saa nyingine najiuliza, huyu mtoto ni wa kaka yangu? Hapana, wala usiseme hivyo. Mi nimejisikia amani tu baada ya kumuona. Naona ni muda wa mimi kuelekea kazini sasa. Hapo hapo simu yake iliita. Bosi wangu ananipigia simu. Halo, samani bwana, jana kidogo kuna mtoto niliweza kumsaidia, alikuwa na matatizo na mama yake. Sasa ndio ilibidi nipatafute kwao ni wapi ili niweze kuja kumtazama kama anaendelea vyema, kwa maana sikuwa na amani kabisa moyoni. Sawa, njoo ofisini kama umemaliza, alizungumza Dr. Sande na kukata simu. Imekwaje? Aliuliza Naomi. Wacha tu, bosi wangu na yeye hataki kabisa utani kwenye masuala ya kazi, lakini ananishangaza kitu kimoja, anaendeshwa na mke wake huyo hatari. Hebu ngoja niwahi kazini, nimekuja na vitu baadhi vipo kwenye gari, ni kwa ajili ya Subira, utampatia, alizungumza Dr. Hamisa na kuanza safari, lakini alizungumza maneno mengine na Naomi ambaye aliweza kumpokea. Unafanyaje? Aliuliza Asma. Na kusubiria wewe, nashangaa mpaka sasa hivi hujafika, alizungumza Dr. Sunday. Sijisikii vizuri kabisa, na hapa nawaza tu kuhusu Subira. Asma, usijali kuhusu Subira, atakuja tu. Nitatafuta njia ya kumleta nyumbani na wewe itakubidi utafute njia ya kumfanya kuamini, alizungumza Dr. Sunday. Haya, unakuja saa ngapi leo? Leo mimi sijisikii hata kutembea, alijibu Asma. Sio kwamba unatembea, hapana, si unakuja na gari? Sunday, sijisikii, yani nahisi kama naumwa umwa, alijibu Asma. Unaumwa wapi? Aliuliza Dr. Sunday kwa hamaki na kuanza kuchukua baadhi ya vifaa vyake. Sunday, sio kwamba naumwa, bali sijisikii tu vizuri, alijibu Asma. Subiri, nakuja sasa hivi, alizungumza Dr. Sunday. Alitoka nje akiwa anavaa koti lake la kawaida. Dr. Sunday, wapi tena? Aliuliza mgonjwa mmoja. Samani, samani kidogo, mke wangu hali yake si njema. Subirini kidogo, kama dakika 4 Dr. Hamisa atakuwa nanyi hapa. Endeleeni kuingia kwa Dr. David. Pole sana, mpe pole mkeo, pole jamani, alizungumza mgonjwa mmoja. Wakati huo Dr. Hamisa alikuwa akija na ua. Dr. Sande, hebu watazame hao wagonjwa, naelekea nyumbani mimi, alizungumza Dr. Sande na kumpita Dr. Hamisa. Dr. Hamisa alishikwa na hasira na kuyafinyanga yale maua kwa hasira. Dr. Hamisa, vipi? Mbona kama una hasira? Aliuliza mgonjwa mmoja. Ushamwonaga malaika akichukia? Dr. Hamisa ni kama malaika, yaani hajawahi kuchukia, alijibu mgonjwa mwingine na wote walicheka. Dr. Hamisa naye alirudisha cheko na kuuliza, lini uliwahi kuniona mimi nachukia? Na kwa kuwa umesema hivyo, ile sindano iliyobaki nitakuchoma kwa makalio, alizungumza Hamisa na wote waliendelea kucheka. Dr. Sande alianza kumpima mkewe na alimtaka afungue baadhi ya vifungo vya shati lake ili aweze kumpima mapigo ya moyo. Asma alifungua vifungo viwili na kufanya ngozi yake ya kifua iweze kuonekana. Dr. Sande aliingiza mkono wake na kuanza kusikiliza. Asma, moyo wako unaenda mbio sana, kwa nini? Aliuliza Dr. Sande. Nafikiri hata kwako, alizungumza Asma aliyekuwa katika kifua cha Dr. Sande wakati akimpima. Ah, itakuwa kwa sababu nimekushika kifua chako. Na wewe? Aliuliza Dr. Sande. Itakuwa kwa sababu umenishika kifua changu, alizungumza Asma, na Dr. Sande aliweza kutabasamu na kujikuta wote wanacheka. Sande, aliita Asma. Naam. Ina maana ndo unashikaga wanawake wengine hivi? Kwa nini? Una wivu eh? Hapana, nataka kujua. Hapana, huwa nawapima juu ya nguo. Sasa kwa nini mimi umeniambia nifungue vifungo vya shati? Nilitaka nikushike kifua chako. Kuna tatizo kwani? Aliuliza Sande na kuanza kummulika Asma machoni mwake. Mbona bado moyo wako unaenda mbio na ninakupima macho? Aliuliza Dr. Sande. Unafikiri neno uliweza kuzungumza ni la kawaida?
Aliuliza Asma na kutoa mkono wa mumewe katika macho yake kisha kutoka kitandani. Dr. Sande aliwahi mlangoni na kuufunga kisha akamwambia, mimi ni mume wako. Unawezaje kuniacha chumbani na baridi hii alafu unataka kwenda nje? Aliuliza Dr. Sande na kuanza kumfuata. Sande, aliita Asma na kuanza kurudi nyuma. Nataka kukupima zaidi, vuta shati lako, alizungumza Sande. Hapana, alijibu Asma. Bas, nataka kukupima kama mume wako. Je, nikikwambia kama mume wako vua shati lako, bado utovua? Aliuliza Sande. Asma alimtazama Sande na kujitazama yeye. Please, alisema Sande na kuanza kumsogelea. Sasa ungesubiri hata usiku, alizungumza Asma. Hapana. Asma alishusha pumzi ndefu na kuanza kufungua vifungo vyake. Nije nikusaidie, alizungumza Sande na kuanza kupiga hatua. Hapana, ngoja kwanza, alizungumza Asma. Anza kuvua na wewe shati lako. Sande alitabasamu na kusema sawa. Alitoa koti lake kisha akamwambia, unaweza kuja kunisaidia kufungua vifungo vya shati? Asma alimtazama na kutabasamu kisha akamfuata na kuanza kumfungua vifungo vya shati Sande. Alinyoosha mikono yake na kuweka juu ya mabega ya Asma. Mbona unanitazama sana? Aliuliza Asma. Najiuliza utamaliza saa ngapi na mimi nikufungue vifungo vya shati lako, alizungumza Sande na wote walicheka. Sande aliutoa mkono wake mmoja katika bega la Asma kisha akamshika shavu na kumpandisha uso wa Asma juu. Asma alitabasamu na kumuuliza, unataka nini tena? Wewe tena unataka nini? Aliuliza Dr. Sande. Asma alitabasamu na kumpiga busu kisha akamjibu, kiss. Dr. Sande alitikisa kichwa ishara ya hapana, kisha akautoa mkono wake mwingine na kumshika shavu lingine kisha akasema romance. Akapeleka lips zake katika lips za Asma. Mambo mengine yaliendelea na ikawa sio kuvuana nguo za juu tu, bali hata za ndani na kupelekeana katika uwanja wa 6x6 huku wakitekeleza furaha ya ndoa yao. Naamini unahitaji kufahamu mengi ili kupata sehemu nyingine ya mwendelezo wa simulizi yetu ya ndoa yangu. Usikose kufuatilia Simulizi Mix.